Kile ambacho mlitaraji kukiona leo mmekiona?
Tumekiona kwa sababu ni kawaida yao. Misimu yote waliochukua ubingwa, mzunguko wa kwanza sare, mzunguko wa pili lazima tumweke. Na kabla hatujarudiana naye mzunguko wa pili, ukumbuke kuna Mapinduzi Cup. Kwa hiyo lazima twende tukamkarabati kule kule Zanzibar ndugu yangu. Kwa hiyo mimi sina hata pressure naye huyu. Kwa sababu kama unavyoona leo anatoka anashangilia miaka yake yote. Akitoka mzunguko wa kwanza sare ndio unamkuta anatoka anashangilia.
Kwa hiyo leo chupu chupu.
Yes, unaona pira nilompigia mwenyewe, mwenyewe kakubali kwamba mziki wa Yanga unatisha. Si unaona tulitia goli mwenyewe refari yule kaleta cha kubanga cha kubanga kakataa, lakini ngoma tayari nyavu zilikuwa zinatikisika pale ndugu yangu. Hawa hujaona goli lile.
Sio kwamba uwezo wako leo umekuwa mdogo ukashindwa kuchukua point 3 kwa mtani.
Uwezo gani? Hivi uwezo wangu mimi na wa kwake nani mwenye uwezo? Kwa sababu kipindi cha kwanza 45 za mwanzo hajapiga shoot off target hata moja. Sasa tutasemaje kwamba yani kiwango?
Kwa hiyo alipiga on target.
Hakuna kitu kama hiko. Mimi nimekwambia hivi, Simba hii ni sawa sawa na EF tena hii labda kwa sababu imeletea usumbufu ni EF ile iliyochangamka. Lakini hamna Simba sasa hivi hawa simbilisi. Hawa sasa hivi sio Simba, simbilisi.
Lakini kwa ubora wa Yanga si ulipaswa kuchukua point 3 leo?
Nimekwambia hivi, mtoto siku zote wakiwa nyumbani kwako simpige mara wakati anaamka, mwache kwanza zulule zulule, baadaye akishakuwa mashavu akikomaa ndio mlambe hata kofi moja. Kwa hiyo huyu nimemwacha sasa hivi atambae tambae, ila mzunguko wa pili najua mashavu ashakomaa, naweza nikaja nikambonyeza hata kofi moja. Mimi sina pressure naye huyu ndugu yangu.